Kiongozi wetu wa kazi, kiongozi wetu wa kiroho ambaye amekuwa hapa na ataendelea kuwa hapa. Unapomuona ni vizuri ukamfahamu yeye ni nani, sio ile ya kusikia ndiye yule askofu, ndiye yule mwenyekiti wa jimbo letu. Unaona, kwa hiyo jambo la kwanza bila shaka huyu mnamfahamu mzee wa kanisa Vitalis Wamburu. Hebu nione mnaomfahamu. Aha, asante sana. Kwa wageni anaitwa Vitalis Wamburu, ni miongoni mwa wazee wa kanisa. Haya, kwa wageni mimi ni mchungaji John Gagama, ndio mchungaji wenu kwa sasa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Watoto wazuri. Tunaye mchungaji na askofu wetu ambaye anatuchunga wachungaji na washiriki wote katika makanisa yote ya jimbo letu. Jimbo letu linayo mikoa mitatu: mkoa wa Songwe, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi. Mahali hapa tulipo Katavi. Na sasa kwa majina yeye anaitwa Mchungaji Stephen Mbusa, ndiye askofu wetu. Sasa tutakuwa naye hapa, kwa hiyo ataendelea kutuombea, ataendelea kutubariki, ataendelea kutushauri. Kwa hiyo wakati huu ametamani ili awasalimie, mnasemaje?
Amina.
Hivyo basi kwa utambulisho huu nipende kumkaribisha rasmi ili aongee na watoto wanaompenda Yesu katika kanisa hili la Mpanda. Mchungaji, karibu.
Watoto wa Yesu, hamjambo?
Hatujambo.
Mnaendelea marahaba, mnaendelea vizuri?
Ndio.
Siku za maombi mnaomba?
Ndio.
Mungu awabariki sana. Sasa wimbo wetu tuliokuwa tunaimba, naomba tuimbe sasa. Na sisi
Kiongozi anzishe sasa. Sogea.
Nitamtafuta Mwokozi.
Wewe si mkaanguka.
Nitamtafuta Mwokozi, nitajifunza kwake, nitafuata hatua zake Yesu mpenzi. Anipenda, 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 najua anipenda kunifia, kwa hiyo nampenda.
Beti wa pili.
Nitakwenda apendapo, hata ikiwa shida, akiniongoza yeye, apendavyo na iwe. Anipenda, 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 najua anipenda kunifia, kwa hiyo nampenda.
Watatu wa mwisho.
Kusimama mlangoni kwa wokovu wa dhambi, nitabisha, alisema atanikaribisha. Anipenda, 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 najua anipenda kunifia, kwa hiyo nampenda.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Na mimi zamani nilikuwaga mdogo kama nyie, tena nilikuwaga mdogo kuliko nyie. Kale kadogo kabisa kale kamezaliwa, mnakajua kanaliaje? Siku hizi mmekuwa wakubwa mjui eh? Kanaliaje? Mbona mnalia kama nyau jamani? Kanaliaje? Lakini Yesu naye alikuwa hivyo, si mnajua hivyo? Baadaye akakua, akakua, akawa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu alikuwa akawa mtu mzima, na nyie mtakuwa watu wazima. Amina. Kwa hiyo nawaombea mfaulu masomo yenu, mpate 100 kwa 100 kwenye mtihani, lakini mia.
Kwa 100 au 50 kwa 50?
Naam, hapa ni kanisa la Mpanda mjini mkoani Katavi, na hili ni juma la maombi, na hiki sehemu ni juma la maombi la watoto ambalo linaendelea, na utaona watu wamejiandaa, na kuna mchungaji hapa akiwasihi na akiwatia moyo watoto.
Eh? 50 kwa 50. Lolote tu eti ukipata 100 kwa 100, ukipata 50 kwa 50 ndio umepata. Sawa. Basi Mungu awabariki sana. Muwe watoto wazuri, mpende Yesu, muwe wainjilisti wazuri, mwalike wenzenu kwenye mikutano hii ya siku 10 za maombi, alafu na nyinyi muombe.
Huyu ni mchungaji Steven Ngusa, lakini pia na yuko mchungaji wetu wa mtaa John Njagamo, lakini pia yuko mpenzi wa watoto, huyu ni mzee wetu mzee Nsiku, lakini pia yuko na mzee wa kanisa mzee Vitalis Wambulu hapa wakiwatia moyo watoto ili kuendelea na programu hizi za juma la maombi.
Amina jamani. Wangapi mmefunga? Ila unaweza ukafunga alafu ukajikuta tena huombi. Kwa hiyo hakikisha kwamba kila wakati unaomba, kila wakati unaomba, kila wakati unaomba, kila wakati unaomba. Huyu hapo hajafanya. Kila wakati unaomba, kila wakati unaomba. Sawa jamani? Basi Mungu awabariki sana. Basi tumwache mwalimu aendelee na sisi tuendelee tena kule kwa watu wazima. Tuombe. Baba yetu mwema, tunaomba kwa ajili ya watoto hawa, ni wa thamani mno kwako, na tunawaombea katika siku hizi 10 za maombi, uwatendee maajabu kama wanavyoomba, wakapate mahitaji yao sawasawa na mapenzi yako. Hivyo tunaomba tukiamini utawasaidia wanapoendelea na masomo ya siku hizi 10 za maombi, wapatie neema yako na kukujua wewe zaidi, ukiwaandaa kwa ufalme wako. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Mungu awabariki.